Shirika la Wambea Duniani.
Hatushindi. Kwenye swala la migogoro ya kifamilia ndo tujajua kama uko vizuri. Kwa nini waga tunapataga huku fununu Shilawadu, ma agent wengi wanatuleteaga taarifa, mara Maza kaondoka Madale, karudi Tandale, mara hajampost Zari birthday yake, mara Esma naye anavutana na Zari.
Mara Maza hajamposti tena nani, hataki kumuishi gubu, mara hivi Esma naye sijui nini.
Yaani waga kuna
Kwa nini Esma ana beef sana na nani?
na
Na Zari. Na kwa nini mama pia amuelewi Zari? Zari anamfanyaga nini?
Kwanza mamangu ana beef na Zari, wala Esma ana beef na Zari.
hawana beef.
Kama nilivyosema, unajua jamii wakishachukua kitu kipo hivyo, wanataka kucontrol kiende kwa hivyo. Na ndio maana hata wamecontrol kama mimi na matatizo na Wema. Ila mimi naonyesha sina matatizo, ndio maana hata na post naye. Naanza sometimes nazungumza naye, sometimes unaona hata ile clip yake na Salome unaiposti, ushaelewa? So unajua sasa kama kuja kwa kitu cha wazazi kama mamangu au Esma kama Esma, sio watu ambao wana IQ kubwa ya kudili na matusi au na vitu watu wakizungumza kwenye mitandao.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa mimi inakuwa ni kitu rahisi ambacho mtu akiona azushi hivi na kikansel. So wazazi wangu wanaweza kukaa kimya wakafanya nini? Kwa mtu anaweza katafsiri kitu tofauti. Ndio mtu atafsiri anaona ana matatizo na mtu ana matatizo. Na kama mzazi wangu ana haki ya kumposti Wema kwa sababu hana matatizo naye yote. Hata kama ikitokea labda mimi alikuwa ni ex wangu, Wema sio ex wangu nani? Mama yangu hataki kuhusika kwa sababu ni mzazi. Ushaelewa? Kosa ni la mwana sio kwake yeye. Inapokuja kwa dadangu alikadhalika is the same thing.
Yeah.
Kwa hiyo kumpost labda let's say Wema, una haki ya kumpost kwa sababu kwanza ni star wa Tanzania, wifi wa zamani, alafu mkwe wa zamani,
Wifi wa zamani, mkwe wa zamani.
Yeah.
alafu ni celeb ambaye ni actress wa Tanzania, alafu tulishafuta kuwa hatuna matatizo kama watu walikuwa wanataka. Kwa hiyo tupo katika sema ku prove watu wrong kama hatuna matatizo kati yetu sisi familia hizi mbili.
Ya, mimi naweza nikasema beef ya nani ya Alikiba na Diamond imepungua uzito baada ya Wema kuwa neutral, kuamua kukaa kati, yani kutoka sasa upande wa Kiba.
Yeah. Yeah. Ah.
Wewe unaonaje?
Yeah, I think itakuwa ni hivyo ya. Ingawaje kwa swala la mvutano wa Zari
Yaani kwa sababu ni mvutano hapa, tunazungumzia mvutano wa mashabiki, unajua.
ndio
Umepungua, yani upande wa Alikiba umepungua uzito kutokana na Wema
kuneutralize na nini na Diamond ndio ingawaje bado mvutano wa Zari na Mama Diamond upo, sema tu unatuficha.
kupatana na shemela wetu wa zamani. Upo.
Hamna.
Yeah, saa ingine mpaka mama waga anaondokaga anaenda kukaa nani Tandale, anaondokaga kule Madale.
Na hata akiwa Zari akiwa hayupo pia, mama ni mtu ambaye anapenda sana Tandale kwa sababu Tandale ndo tulipozaliwa, tulipokulia. Hata mimi wakati naanza muziki ningekuwa na uwezo ningejenga Tandale. Sema sikuwa na uwezo nikaenda kupata kiwanja huko kutokana na dhiki tu.
Yeah.
Nikajenga huko, lakini kwa tamani ningekuwa na uwezo nikamvua mtu nyumba pale Tandale nikakaa pale. So baada ya kuligundua hilo nikarekebisha nyumba yetu ya Tandale ili pawe comfortable kwa ukae kisasa, mtu akimwona pale sio mpige picha akamtukana.
Ndio.
Kwa hiyo mama ni mtu ambaye anapenda Tandale mara kwa mara. Hata nikiweza nipo mama kwa Tandale. So anapoenda Tandale, yeah kabisa.
Mashosti zake wengi wapo kule. Yeah.
So anapoenda Tandale watu wanatafsiri kama eti ni kitu tofauti, especially akiwa Zari yupo. Na hiyo linaonekanaga akiwepo tu Zari, lakini Zari akiwa yupo, mama akiwa Tandale, mtu azungumzi chochote. Lakini mara nyingi mama anakuwa kwa Tandale. Naweza kusema anaishi asilimia 60 au 70 ya maisha yake Tandale kuliko Tegeta.
Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho waga kinakusukuma mpaka inatokea kwamba unanunuliaga wanawake zako ambao unakaaga nao kwa muda fulani, unanunuliaga vitu vikubwa vikubwa kama hivi? Wema ulimnunuliaga ndinga ingawaje akaiuza, sasa hivi Zari umemnunulia nyumba.
Au kuwapangishia nyumba kama Irene yule.
Yeah. Kwa nini waga nani Irene?
Nani alinunuliwa alipewaga mtaji wa duka milioni 5 mwaka juzi Mobetto.
Tena Irene anapokaa kuna ni Sinza. Yule Irene yule kwenye video ya kwetu. Sinza na Sinza wapi kabia Sinza Waitini kule. Kuna nyumba moja hivi tena nadhani ni msela wangu. Ni msela wa msela wangu ndo nyumba yao ndo kakodishia pale Irene. Lakini kuna siku tunapiga kama story hivi akasema kwamba usiku alimuona Diamond anatoka kule usiku wa saa 9 saa 9.
Bana bana.
Kwa hiyo jamaa mimi aliniambia kama ile kawaida tu, nikasema hii Shilawadu hajajua tu. Irene vipi? Irene yule kwenye kwetu. Nasikia ukamtuliza. Kuna siku alimtukana sijui ni Zari, sijui kama yeah, kama alijaribu kumprovoke Zari, ukamwambia we kote, lakini sio kwa mama watoto.
Tangia siku hiyo.
Basi sijakuwa na mahusiano na Irene.
Sasa hivi
Watu walizani hivyo sababu Irene ni msichana ambaye ni mzuri na ndio maana yupo katika video ya kwetu.
yeah.
So mtu akimwona katika video anajua kabisa kabisa hata kama ningekuwa mimi ndo nina makali lazima ningechukua. So kuona katika video kwa Ray ya kwetu, afu pale mimi nilikuwa ni kama CEO, mbali ya kuwa msanii ambaye na hit.
Ndio. Alafu wanakujua Diamond. Wanamjua Diamond alivyo.
Wakajua kabisa kama Simba atapita na hisi wapi.
So mtu wa mchezo mchezo.
Sio mtu wa mchezo mchezo.
Sasa kwa mwanamke wangu Irene.
Okay.
Na nene nilikuwa nasikia naye alikuwa na kibendi, bahati mbaya
Nani?
Irene.
kika nani Irene.
Irene
Irene.
Sijui kilitoka, sijajua.
Walimwambia atoe. Walimwambia atoe.
Aliambiwa atoe.
Ah, ndo nakuuliza.
Sijui
Hiyo sijajua iliishia wapi. Hivi mnawasiliana na Irene?
Okay.
Nani?
Irene.
Ataka tafanya video ya kuwa na wasana na mimi. Kuna department pale WCB, kuna ma bodi ya directors, kuna Bostale.
Ah.
Alafu kuna general manager pale, alafu kuna managers ambao wanasimamia wasanii.
Hivi
Kwa hiyo ina maana mpaka kufika kwa CEO ni mbali.
sio kitu rahisi.